Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 28, maandiko matakatifu yanasema, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu awabariki sana. Karibuni katika.
Asante, tusimame na wimbo nambari 134. Let us stand with song number 134. Take time to be holy. You are all welcome.
Daima. Tuimbe. Tafuta daima utakatifu, fanya urafiki na watu wote, nena siku zote na Bwana wako, baraka uombe kwa kila jambo. Tafuta daima utakatifu, uwe peke yako ukimwabudu, ukimwangalia Mwokozi wako, utabadilishwa kama alivyo. Tafuta daima utakatifu, kiongozi wako awe Yesu tu, katika furaha au huzuni, dumu kumfuata Yesu Mwokozi. Tafuta daima utakatifu, umtawaze Roho moyoni mwako, akikuongoza katika haki, hufanywa tayari kwa kazi yake.
Kanisa, Bwana ni mwema na wakati wote. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupatia kwa ajili ya kuja kuzungumza neno la Mungu. Asante pia kwa ajili ya wazee wa kanisa ambao wameruhusu kwa mkono wa Bwana kwa ajili ya kuja. Lakini pia nashukuru kwa mchungaji wa mtaa, pasta wetu, Mungu akutangulie. Asante kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya katika mtaa huu, na sisi washiriki pia tuendelee kumtumia wakati akiwepo hapa ili Mungu aendelee kuonekana katika mtaa huu. Kila mmoja aliyefika katika ibada hii, Mungu wetu ni mwema, ameruhusu aje kwa sababu analo kusudi ambalo anatamani leo kila mmoja aweze kulipata katika ibada hii. Na ndiyo maana ukiwepo hapa, endelea kumwomba Mungu ya kwamba ni kwa nini leo umeniruhusu nikahudhuria katika ibada katika kanisa hili la Mkuu, ili kuja kusikiliza neno la Mungu namna anavyozungumza pamoja nasi.
Kwa juma zima tumekuwa na somo la pekee, juma la uwakili ambalo limeendeshwa na wahubiri wawili, akiwepo rafiki yangu Hedram ambaye amefanya kwa sehemu yake tangu siku ile ya Jumapili na akahitimisha siku ya jana. Lakini nami pia tulikuwa pamoja naye. Mungu akaruhusu nije kwa ajili ya kuendelea na kipindi hiki. Hivyo Bwana atukuzwe sana kwa waliohudhuria, hata wale ambao walikuwepo Jumamosi na leo Jumamosi pia wapo. Bwana wabariki sana. Tunatamani kujifunza neno la Mungu na kipindi chetu ni cha uwakili kama tulivyosema. Wimbo wetu ambao tumeuimba, Tafuta Daima, ni wimbo ambao mwaka 1822 alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa anaitwa William. William alikuwa ni wakili mwaminifu wa Mungu, tajiri mkubwa kabisa huko nchini Uingereza. Katika utajiri wake huo alikuwa na sali haya makanisa ya Jumapili. Nyimbo zetu nyingi tunazoimba ni nyimbo ambazo zimetungwa na watu wengi ambao hawakuwa Waadventista wa Sabato, bali walipoguswa na Bwana walifanya jambo katika maisha yao. Siku moja akiwa amehudhuria katika mahubiri ya mtu mmoja aliyetoka China, akawa amefundisha katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 6, akisema, nanyi mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Hivyo mtu huyu akaguswa na ujumbe ule wa mhubiri yule kutoka China. Akiwa anaendelea kutafakari juu ya jambo hili kubwa, baadaye aliandika maandiko haya ambayo yapo na leo tunayaimba, ya kwamba tafuta daima, tafuta daima utakatifu. Na alipotunga wimbo huo ulikuwa ukimfariji na ulikuwa ukimtia matumaini. Kwa hata na sisi tunapoimba, maana yake halisi ni kwamba ukisema tafuta daima utakatifu, ni kwamba kila siku unapambana kwa ajili ya kutafuta huo utakatifu. Tuombe kwa ajili ya kuanza somo letu. Baba yetu na Mungu wetu mwema, umeweka mbele yetu mema na mabaya. Umetupatia kifo na uzima, na kila saa tunayokuwa nayo ni kwa ajili ya kufanya uchaguzi. Tusaidie kuchagua tena siku ya leo ya kwamba kwa kweli tamanio letu ni kupata mema na kupata uzima wa milele. Roho wako awe pamoja nasi kila mmoja, tunaomba katika Kristo Yesu. Amen. Tunapozungumza neno uwakili ambalo tulianza katika siku ile ya Jumapili, tukasema neno Jumamosi, neno uwakili katika tafsiri ya watu ambao walikuja wakaitoa, tulisema ya kwamba ni neno ambalo lilikuwa linaitwa oikonomia kutoka katika neno la Kiebrania, neno la Kiyunani, Kigiriki. Lakini neno hili tukasema ya kwamba linapokuwa linatamkwa lina maana tatu halisi ambazo leo tunaenda kuzijadili. Maana ya kwanza ya neno hili stewardship ambayo tunasema ni uwakili, maana yake ya kwanza ni production, uzalishaji. Na maana ya pili inapokuwa inajengwa mle ndani ni management, namna ya utunzaji. Na maana ya tatu katika neno hili ambalo tunalisema ni expenditure, matumizi, namna gani unavyofanya katika maisha yako. Sasa tunaenda kujadili habari za uzalishaji, habari za namna ya utunzaji na habari za namna ya matumizi. Wewe kama wewe unafanyaje mambo haya matatu? Katika Biblia kuna watu wengi ambao wamefanya kazi ya uwakili na Mungu mwenyewe akianza pamoja nao. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26. Msomaji karibu utusomee tuone uwakili ulivyotenda kazi katika kitabu hicho. Karibu.
Mwanzo 1 sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa na kitambaacho juu ya nchi.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
27 Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
28 Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Mhm. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
29 Mungu akasema,
Acha tu 28.
Unaposoma katika 26, Biblia inasema Mungu akamfanya na tumfanye mtu. Hilo neno mtu ambalo linatumika ni neno ambalo ni la Kiebrania linalomaanisha Adama. Adama maana yake ni vizazi vyote vya wanadamu. Yaani siku ile Mungu aliumba vizazi vyote vya wanadamu, vile ambavyo umewahi kuviona na vile ambavyo vimetangulia vimelala katika mauti na vile ambavyo vitaendelea kuzaliwa. Bwana alivifanya siku ile. Katika neno hilo mtu, Adama, akatokea, ambayo tunaweza kusema being, yani ile hali ya uhalisi wa ubinadamu, generic yake, uzalishaji wake. Hasa katika neno hili ambalo Mungu analizungumza, anamaanisha akamfanya mtu, na huyu mtu aliyemfanya ni kwa mfano na kwa sura yake, na huyo mtu baadaye anakuja anaitwa Adam. Maanake anaposema mtu pale, kabla hajaanza kudadavua, akitamka tu mtu kwa wakati mmoja unamaanisha mwanamke na mwanamme katika lugha ya Kiebrania, maanake wote wameunganishwa. Lakini wakati mwingine pia anakuja anatamka neno ambalo linaonyesha Adam, maana yake anamtenganisha katika nafasi hiyo. Mungu akamfanya huyu mtu, alafu alipomfanya akamweka. Anamweka wapi? Kwanza anampatia maagizo ya kwamba mtu huyu ataenda kutawala samaki walioko huko baharini, ndege wa angani. Mungu anaanza kuzungumza naye, lakini kabla hajafanya hilo jambo, Mungu anamuweka katika bustani. Bustani hii ukisoma Mwanzo 2, hebu tusomee pale Mwanzo 2 mstari ule wa 15. Neno la Bwana linasemaje? Mwanzo 2 mstari wa 15. Msomaji karibu. Msomaji, Mwanzo 2:15.
Mwanzo 2 mstari wa 15, Mungu anasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Ehe. Mungu anasemaje? Ehe. Ndiyo.
16 Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu.
15, 15, msomaji 15. Bwana Mungu akamfanya huyo mtu. Wakati Mungu anamfanya mtu huyu ambaye tumeona, Mungu anasema akamtwaa huyu mtu akamweka katika bustani. Manake tunaanza na uwakili. Mungu anamfanya mtu, alafu anapomfanya anamchukua mtu huyu anampeleka katika bustani ya Edeni. Ukiwa ni msomaji mzuri wa Biblia asiyeenda kwa haraka haraka, kuna mambo ambayo unaweza ukayagundua hapa. Ni kwamba Mungu anamfanya mtu huyu, mtu anayefanywa yuko nje ya bustani. Maana yake hajawekwa, hajafanywa ndani ya bustani, amefanywa nje. Mungu akamtengeneza, akamuumba kwa mavumbi ya ardhi, yuko nje. Anapokuwa ameumbwa nje kwa mavumbi ya ardhi, baadaye Biblia inasema Mungu akamchukua huyu mtu akampeleka katika bustani, na hiyo bustani aliyompeleka anasema ya kwamba akamweka mle ndani. Hii bustani ilikuwa wapi? Watu wengi pia wasomaji ambao wanasoma pia haraka haraka huwa wanaita hii bustani ni bustani ya Edeni, lakini tunapokuwa tukichunguza, bustani ilikuwa ipo katika maeneo yanayoitwa Edeni. Yaani Edeni sio jina la bustani, ila Edeni ni mahali ambapo bustani ilikuwepo. Sawa na tunavyoweza tukasema ya kwamba kuna bustani ya Rombo. Yaani ukisema bustani ya Rombo inaweza ikawa na jina fulani hivi, lakini ipo Rombo. Ndiyo kitu ambacho Biblia inamaanisha hapa. Manake Mungu akamchukua akamweka katika Edeni. Na hii Edeni inayozungumzwa maana yake halisi ni mahali penye maji mazuri. Yaani tafsiri yake ukitoa katika lugha yake hiyo ya asili ukaleta kwa lugha ya Kiswahili ni mahali penye maji mazuri. Na ndiyo maana ukisoma katika ule mstari wa 14 pale juu unaweza ukapata kuna mito ambayo inatajwa, kuna mto Frat, kuna mto Gihon, kuna mto Pishon. Ipo hapo mito ambayo ilikuwa inaingiza maji. Sasa Mungu baada ya kumuumba alafu anamuweka katika bustani, anatamka maneno ambayo msomaji amesema akamweka ili aitunze, ailime. Hebu soma pale katika mstari wa 15 pale mwishoni, karibu uone maneno ambayo Mungu anasema ya uwakili. Msomaji, wasomaji waongezeke, muda wetu tunatamani tutumie muda mchache.
Inasema Mwanzo 2:15, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Asante. Unaangalia, anamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Unaposoma katika lugha rahisi, hebu jiulize swali rahisi. Wakati ule dhambi haija kuwepo, bustani ni mpya sana, nayo ni nzuri, inapendeza. Ndani yake kuna miti mizuri ambayo Mungu ameumba, ndani yake kuna maua, kuna vitu vingi vilivyokuwemo katika bustani ya Edeni. Adamu analima nini? Adamu anatunza nini? Maanake ukiangalia hata kilimo hakijaanza. Katika lugha halisi, ukitoka katika lugha ya Kiswahili, na anachomaanisha Mungu anamaanisha to maintain and to keep, yaani kuitunza na kuhifadhi. Ni nini ambacho anahifadhi pale? Lakini lugha ya Kiswahili inasema kulima, ambayo bado kilimo Mungu ameruhusu baada ya dhambi. Ndipo walipotoka nje, ilipoanza kuzaa michongoma na vitu vingine ambavyo havikuwepo. Sasa Mungu anawaambia mtalima, maana sasa itawazalia michongoma na vitu vingine. Lakini ukirudi katika lugha hii unatafuta, unaona kilimo bado hakijaanza. Maana yake yumo ndani, anatunza, ana keep and maintain. Ni nini ambacho anafanya katika hali ya uwakili? Mungu anamwambia Adamu ya kwamba nimekuweka katika bustani ya Edeni, napo ninatamani uyafanye mambo haya yote yale uliyoyaona humo ndani, endelea kuyaongeza, endelea kuyatunza, uhakikishe yanadumu katika ubora wake, uhakikishe yanaendelea kujizalisha katika uzuri wake, utunze. Na kitu kingine anachomwambia ambacho inatakiwa kiwepo ni kuendelea kuhifadhi ule utakatifu uliokuwepo katika bustani ya Edeni. Uwakili wa mali, na Mungu anazungumza naye katika nyanja hiyo ya kwamba yale niliyoyaweka humu, wewe Adamu, nenda ukaendelee kuyatunza, uhakikishe yanaongezeka, uhakikishe yanakaa vizuri na yanakuwa sawa. Maana yake kama ni miti, endelea kuangalia miti inakaa vizuri. Kama ni ndege, endelea kuhakikisha ndege wanakuwa katika ubora, wanazaliana, ambayo ile Jumamosi tulisema add value, yani thamani yake iendelee kuwa ni thamani iliyo bora zaidi, iliyo nzuri zaidi. Lakini ukisoma Mwanzo 2 ule mstari ambao ulikuwa unaelekea msomaji wa 29, anasemaje?
Mwanzo 2 mstari ule wa 16.
Mstari wa 16, karibu. Ndiyo.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. 18.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
19. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone akawaitaje kila kiumbe hai.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Asante sana. Nilikuwa nikitafuta neno hilo.
Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Kila kiumbe hai jina aliloliita Adam ndio likawa jina lake. Sasa tujiulize swali la uwakili, swali rahisi mno. Ni kwamba Mungu amemuumba Adam, amemuweka ndani ya bustani ambayo ipo pale Eden. Bustani hii Adam anapokuwepo, baadaye Mungu anampatia viumbe. Anaanza kumwambia Adam ya kwamba aone. Yaani ukitumia lile neno ukisoma kwa Kiswahili unaona tu ni neno jepesi. Yaani Adam aone namna atakavyowaita. Lakini ukiendelea kuchunguza katika lugha halisia anamaanisha creativity. Yani katika lugha rahisi maana yake ni kutumia kile unachoweza kwa kile ulichonacho mahali ulipo. Yani fanya kile unachoweza kwa kile ulichonacho mahali ulipo. Hasa Adam yuko pale, ni kwa mara ya kwanza kabisa viumbe wanapita kwake. Mungu anaangalia creativity, namna gani Adam atafanya ubunifu wa kutumia mdomo wake, wa kutumia maarifa yake, ya kutumia nguvu alizonazo, wa kutumia mwili alionao, ili aweze kuwataja kwa majina yao. Hata kama ni wewe kwa mara ya kwanza ungetumia muda mrefu hadi kuja kuanza kuita majina yao. Manake Mungu hakumfundisha kwamba hebu fanya hivi uweze kuwaita. Anamaanisha creativity. Hapa tulipo tunazungumzia uwakili wa mali. Manake mahali ulipo, je, wewe unaweza ukafanya nini kwa kutumia mtaji wa afya ambayo Mungu amekupatia?
Mahali ulipo unaweza ukafanya namna gani kwa kutumia mtaji wa nguvu ambayo Mungu amekupatia? Mahali ulipo unaweza ukafanya nini kwa kutumia mtaji wa maarifa ambayo Mungu amekupatia? Mahali ulipo unaweza ukatumia namna gani ili kufanya jambo kwa kupitia mwili ulio nao? Hauko kilema, una viungo vyote. Je, unaweza ukafanya nini mahali ulipo hapo ukafanya jambo na hilo jambo likawezekana na mambo yakaenda vizuri? Hichi ndicho ambacho Adamu alikifanya. Lakini ukiangalia katika kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa mara nyingi watu wake tumekuwa ni watu ambao wakati mwingine tunajiita wana wa kifalme, watoto wa Mungu, ukuhani mtakatifu. Hatuwezi tukajishughulisha na kufanya majukumu yetu ili kuleta mambo yawe sawa. Uwakili huu wa mali. Na ndiyo maana tunapojifunza hapa tunaangalia uzalishaji, tunaangalia matumizi, tunaangalia pia namna ambavyo unaweza ukafanya utunzaji, expenditure, lakini pia tunaangalia namna unavyofanya management, lakini pia tunaangalia production. Unazalisha vipi kwa kutumia mitaji hii ambayo Mungu amekupatia. Juzi ile tulijifunza tukaona tofauti ya mambo mbalimbali, lakini tukimaliza huu uwakili wa mali tunaenda katika hatua ya pili, uwakili wa mwili. Tusomee kitabu cha Danieli 1 mstari ule wa 5. Uwakili wa mwili, Danieli 1 mstari ule wa 5. Neno la Bwana linasemaje?
Danieli 1:5 inasema, huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Ehe, ndiyo. Ehe. Asante. Ndiyo. Asante. Tunaangalia huyu ni Belshaza mfalme aliyeenda akapiga taifa la Yuda, akachukua baadhi ya watu wa taifa ambalo walikuwa wanaitwa taifa la kifalme, akawachukua watu werevu wenye akili, anawapeleka katika nchi yake ya Babeli, nao ni watumwa hawa. Wanapofika kule, jambo la kwanza ambalo wanalifanya, maana ni wacha Mungu hawa, anawabadilishia chakula. Anapowabadilishia chakula, anawaambia chakula hiki walishwe ndani ya miaka 3. Lakini tunapofahamu Danieli pamoja na marafiki zake waliazimu mioyoni mwao ya kwamba hawatamkosea Mungu. Uwakili wa mwili. Katika ule mstari wa 8 ukisoma utaona jambo hilo. Manake anaazimu hafanyi. Ni kwa nini Danieli anaazimu asifanye jambo hili? Asitumie chakula cha kifalme, chakula kizuri kilichotoka katika meza ya mfalme. Kuna mambo gani hapa? Kuna mambo mawili ya kuzingatia. Jambo la kwanza,
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa.
ndiyo. Ehe.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Danieli anaazimu, anamuomba mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Unajisi anaozungumza Danieli ni upi? Jambo la kwanza, chakula katika meza ya mfalme ilikuwa ikitolewa kwa Mungu, miungu mingine ambayo kabla hawajaleta mezani ili kula ilikuwa inatolewa kafara. Na Danieli anafahamu ya kwamba chakula hiki kimetolewa kafara kwa miungu, kwa sababu huyu mfalme ni mwabudu miungu, ni mwabudu mizimu. Kwa hiyo haiwezekani tukatumia chakula katika meza yake. Hivyo akaazimu kuwa na uwakili wa mwili, akajaribu na akaweza. Lakini jambo la pili akasema na divai. Kwa nini hataki divai Danieli? Kwa sababu divai ile ilikuwa inamwagwa chini kwa miungu, kama ambavyo tunaweza tukafahamu hata katika jamii nyingi za Afrika zamani, kabla watu hawajala, ukimletea hata mumeo chakula anachukua tonge la kwanza, anaweza akachovya alafu akaweka chini. Ukimletea hata maziwa anaweza akamwaga chini. Ukimletea nini, yani walikuwa wanamaanisha wanatoa kafara kwanza kwa miungu. Huenda tumeona wengi wakifanya hivyo, au sisi wenyewe wakati mwingine huenda tulifanya. Na akina Danieli kwao walikuwa wanafahamu ya kwamba hilo linafanyika. Kwa hiyo hawakuhitaji kujihusisha katika unajisi huo. Uwakili wa mwili ni namna gani na sisi tunavyoshiriki katika uwakili huu. Lakini jambo la pili, mfalme akaazimu kubadili majina yao. Katika ule mstari wa 7 wa sura ile ya kwanza ya Danieli kuna neno anasema kubadili majina. Majina alibadili vipi? Karibu.
Katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari ule wa 7, mkuu wa matowashi akawapa majina.
Wa 7.
Alimwita Danieli Belshaza.
Tulia kwa hapo kwanza. Alimuita Danieli Belshaza, ambayo Danieli maana yake Mungu ndiye mwamuzi wangu. God is my judge.
Na yeye sasa kwa sababu ni mwabudu Mungu anakuja kubadilishiwa jina linaloitwa Belshaza, ambalo mfalme Nebukadneza anamaanisha jina hilo ni kwamba huyu ni mtoto wa kifalme kutoka kwa miungu inayoitwa Bel. Maana yake anapobadilishwa anabadilishwa akili, kama dunia inavyobadilisha akili zetu sasa hivi. Tunaona kila jambo ni jambo la kawaida, mambo yote yanaendana tu, na hivyo tunaweza tukafanya jambo lolote. Lakini Danieli anaazimu ndani ya moyo wake kufanya uwakili wa pekee ya kwamba sitakubali kuona nikibadilishwa kwa sababu tu nimebadilishwa jina langu. Alibaki kuwa mwaminifu na hata akafa katika uaminifu wake. Endelea msomaji.
Na Hanania akamwita Shadraki,
Na Anania akamwita Shadrach. Anania maana yake ni zawadi ya Mungu, lakini anamwita Shadrach yenye maana ya mtumishi wa Mungu mwezi. Yaani wanabadilishwa majina ili wakaabudu miungu. Kwa hiyo Shadrach akapewa jina la mtumishi wa Mungu mwezi. Yaani unabadilishwa katika akili, mindset, ubadilishwe ili usije ukafanya uwakili. Anania naye akakataa, akasema hapana. Na ndiyo maana tunaona na Mishaeli alimuita Meshak.
na Mishaeli akamwita Meshaki,
Mishaeli ambayo inasema ni nani aliye kama Mungu alivyo, yaani nani aliye kama Mungu alivyo. Akambadilisha jina akamwita Meshak. Ni nani aliye kama Aku alivyo. Aku ni Mungu wa Babeli. Yaani anabadilisha tu kidogo. Na ndiyo maana hata wakati mwingine kama Waadventista wa Sabato tunakuwa na maombi, tunaomba Mungu wa Shadrach, Mungu wa Meshak, Mungu wa Abednego. Yaani tunaomba tu mambo ambayo hatuelewi nini ambacho tunaomba. Tumekariri sana majina ya kipagani ambayo Mungu ambayo Nebukadneza aliwapatia watu hawa, na sisi tunadhani tunaomba na Mungu anatusikia sana, lakini tunasahau majina halisi ya vijana hawa ambayo Mungu aliwapatia. Kwa hiyo kama ni mtu wa Mungu unaweza ukabadilika, ukaachana na huo upuuzi, ukarudi katika neno la neema ya kwamba Mungu anatamani kufanya nini. Huenda ukuelewa, ndio maana ukabaki katika hatua ile. Lakini anamalizia akapewa mwingine. Malizia msomaji.
na Azaria akamwita Abednego.
Na Azaria akamwita Abednego. Azaria akaitwa Abednego. Azaria maana yake ni nani Yehova anamsaidia? Ni nani ambaye Yehova anamsaidia? Akampa jina la Mungu Abednego, yaani akamwita jina huyu ni mtumishi wa Mungu Nebo. Nebo ni Mungu tu wa Babeli. Wanapewa majina yale ili wabadilishwe, lakini vijana hawa hawakukubali kubadilika, wakabaki katika ule uwakili wao ya kwamba lazima tutaendelea kutunza miili yetu itulie katika utakatifu wa Bwana. Na Mungu akawabariki, Mungu akawajalia wakatulia katika uwakili. Yale yote ambayo tumefundishwa katika juma hili, nao pia vijana hawa walifanya, wakanyamaza, wakaazimu ndani ya mioyo yao, hatutamkosea Bwana. Ndicho hicho ambacho tumekuja kufanya leo, ya kwamba tunaazimu katika mioyo yetu tutamtafuta Bwana na kutembea pamoja naye katika maisha yetu yote. Twende katika uwakili mwingine ambao tunaelekea kumalizia, na kisha turuhusu tu watu wakapumzike, maana neno la Mungu limetosha. Katika kitabu kile cha Kolosai 4 mstari wa 5. Wakolosai 4 mstari wa 5, Biblia inatamka neno fulani.
Wakolosai 4:5, Mungu anasema, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati.
Ndio. Uwakili wa muda, enendeni mbele ya watu wao kwa hekima mno, mkiukomboa wakati. Ni namna gani ambavyo Mungu anawaeleza watu hawa ya kwamba wanapokuwa wakienda kule katika mataifa, wanapokuwa wakienda kushuhudia neno la Mungu, wajue ya kwamba wakati umekwisha, ni lazima waendelee kuukomboa wakati. Uwakili wa muda ni namna gani ambavyo unatumia muda wako. Juzi ile tulitoa mfano tukasema ni kwa namna gani mtu anaweza akafanya kazi kwa saa siku moja akafanya kazi kwa masaa 400, na tukapiga hesabu na watu wa Mungu hapa, tukawa tunajiuliza siku moja, labda tuulize tena, siku moja ina masaa mangapi? 24. Na huyu mtaalamu anasema mtu mmoja anaweza akafanya kazi masaa 400. Hesabu ikaja, inawezekanaje siku moja mtu akafanya kazi masaa 400 wakati siku ina masaa 24? Hesabu yetu ikaja kwa urahisi ya kwamba tunapozungumza tangu tulipoanza mwanzo, Mungu alipompa Adam Ile nguvu ya creativity, namna gani anaweza kafanya ubunifu. Wewe hapo ulipo, tukajifunza siku ile ya kwamba kanisa letu mara nyingi limekuwa likiwafundisha watu matumizi, na ndio maana utaona matangazo mengi, leteni fedha, leteni fedha, leteni fedha, lakini hatufundishwi hizo fedha tunazitoa wapi. Huyu ambaye unamwambia leta fedha, huenda hata hujui mapato yake yakoje, lakini ndivyo hivyo hivyo, leta leta leta, lakini tumesahau kufundishana. Hebu tufanye kwanza uzalishaji, alafu uzalishaji tukafanya basi atufundishe namna ya matumizi, ndipo tufanye leta leta. Na tukasema ili uweze kuleta lazima uwe mbunifu, na tukasema pesa imejificha katika sehemu kuu tano. Tulitaja siku ile, tukawa tunawaambia ya kwamba fedha mara nyingi ipo kwa neighbor, majirani tu. Watu, kuna watu humu ndani kama tulivyosema siku ile, yani ukimsifia tu, nilimtolea mzee Mwanyika mfano siku ile. Kimsifia tu, umevaa vizuri mzee Mwanyika, uko safi na nini, 10,000 anakutoa. Kuna neighbor nyingine siku ile alifanya hapa, rafiki yangu, nani anaweza, anaamini naweza nikampa 5,000. Mzee Mwanyika alisimama akaja akachukua 5,000. Si ni wewe mheshimiwa? Hey, hela zipo kwa watu hawa hawa, majirani, watu wa karibu, unaweza ukapata hela. Lakini kingine tukasema fedha zinapatikana katika networking ambayo inaitwa network. Yaani wale watu tulioko hapa, unaweza ukakuta hata humu ndani hakuna aliyewahi kumuuliza mwenzake, hivi wewe unatokea wapi? Na huko unakotokea kuna fursa zipi? Unaweza je, nikianzisha hichi kitu naweza nikapata nini? Hakuna ambaye amewahi kumuuliza mwenzake, mtu yule wa karibu. Network. Mara nyingi tumekuwa tunakuwepo tu, huyu tu ni mtu wa kawaida tunaabudu naye tu, yupo yupo tu. Unaweza ukamwona mtu yupo anatembea tu peku, lakini hujui namna gani alivyowekeza. Unamuona ni mtu wa kawaida, lakini anaweza akafanya vitu vingi na ukajikuta umepiga hatua fulani. Hiyo pia pesa ipo katika eneo hilo. Siku ile tulijifunza na mengine mengi ambayo tuliyataja, na kisha tukasema katika mambo kama haya kanisa la Mungu lazima liendelee kukumbusha namna gani tunavyoweza tukazalisha na kisha tukaleta katika matumizi. Kama hivyo ndivyo kusudi, na ndiyo maana hata hapa anasema tutumie muda. Muda ni mtaji. Mtaji sio fedha tu, na mtaji sio pesa tu, na mtaji sio mali tu. Siku ile tuliona tofauti ya vitu hivyo, tukasema muda ni mtaji. Maana yake namna gani unavyotumia muda wako. Hasa hesabu ikaja rahisi ya kwamba kama nimefanya ubunifu nikaona hapa watu wote hawa walioko hapa, naweza nikaanza kazi fulani hapa shambani, nikaanzisha shamba, nikachukua 500,000, ile 500,000 nikaanzisha mradi wangu fulani, alafu nikaajiri vijana 50. Nikisha waajiri vijana wale 50, kila mmoja anafanya kazi kwa masaa 8, alafu mimi ninamlipa kiasi cha shilingi 5,000 baada ya kumaliza yale masaa yake 8. Sasa tunaenda tunafanya ya kwamba ni 5,000 kwa watu 50 nitakuwa ninawalipa, lakini pia hawa watu 50 wananifanyia kazi kwa masaa 8. Sasa ukichukua 50 mara 8 jumla ni ngapi? 450. Ni 400. Hesabu nzuri hiyo. Mtu mmoja akafanya ubunifu, alafu akatumia, akaajiri watu hao 50 wakamfanyia kazi kwa masaa 400, lakini yeye ni mtu mmoja. Kwa hiyo ndani ya siku moja akajikuta ametumia muda wa watu vizuri mno, kwa sababu kuna kanuni ambazo tunazitumia katika swala la uwakili. Hapa tunapozungumza kwenye muda mambo, kuna kanuni tatu. Kuna kanuni moja inaitwa OPM, other people's money. Yani you can use other people's money kwa ajili ya kutengeneza mambo yako. Mzee Mganda ana hela pale, naweza nikatumia hela zake alafu mimi nikapata maendeleo. Hiyo kanuni ipo katika uwakili na watu wanatumia. Lakini kuna kanuni nyingine ambayo inaitwa OPT, other people's time. Ninatumia muda wa watu wengine kwa ajili ya kupiga hatua. Yaani mtu amekaa tu. Kuna watu wanajua kutumia muda wa watu vizuri mno. Mfano kama huo tuliotoa. Anatumia tu muda wako. Wewe unaona umefanya vizuri kweli, hii kazi makini sana. Lakini yeye ametumia muda wako na akatengeneza na vitu vikaenda. Lakini kanuni ya mwisho ni OPP, other people property. Mali za watu wengine unaweza ukazitumia Katika namna ya tofauti ukawa ni wakili mzuri mno. Kwa hiyo ukiwa unafahamu kanuni hizi ya kwamba kuna watu wanatumia time ya mtu, kuna watu wanatumia money, kuna watu wanatumia property, unaweza ukajiendeleza ukajua namna gani ninavyoweza nikaukomboa wakati. Katika kitabu cha Mithali 10 mstari ule wa 4 kuna jambo Mungu analitamka pale. Mithali 10 mstari wa 4, uwakili wa muda.
Mithali 10 fungu la 4, Mungu anasema, na wana wa Yavani ni Elisha.
Ndiyo. Mithali
Okay, no.
kijana mwinjilisti, karibu. Mithali 10 mstari wa 4, mwinjilisti Hedram Kuchiba.
Mithali 10 fungu lile la 4 inasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
Ndiyo. Atendaye kazi kwa mkono wake wa ulegevu huwa maskini. Na huu maskini unaotamkwa ni ule umaskini ambao saizi tunaubatiza kwa jina la ufukara. Yaani mtu asiyekuwa hata na kile cha kuanzia. Ndio huu umaskini unaoitwa hapa. Maana yake mtu anayefanya kazi kwa mkono mlegevu, asiyejua namna ya kutumia muda wake vizuri, asiyejua namna ya kutumia mtaji wa nguvu ambao Mungu amempatia vizuri, huyu mtu huwa maskini, tena umaskini wa kumtosha. Biblia ikawa haijaishia hapo. Hata ukisoma Mithali 28 mstari ule wa 19 kuna jambo analisema hapo. Anasemaje? Mithali 28:19.
Mithali 28 mstari 28:19 inasema 28:19.
Ndio. Msomaji hajapata, karibu mtu mwingine.
Inasema, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afutaye mambo ya upuuzi, afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha.
Tunapozungumza neno la upuuzi, wakati mwingine wengine wanafikiri ni matusi. Sio matusi. Yaani ni mtu ambaye anapuuzia puuzia mambo, mtu anayechukulia mambo kuwa ni mambo ya kawaida. Lakini Biblia inasema mtu ambaye analima shamba lake katika namna ambayo ni ya upuuzi, yeye huyo hatafanikiwa. Lakini yule ambaye analima shamba lake katika namna iliyo nzuri, huyu mtu atafanikiwa. Mungu anazungumza nini? Anazungumza uwakili wa muda, namna gani unavyotumia muda wako vizuri. Mtu mwingine alifanya hesabu ya namna watu wanavyotumia muda, na najua Hedram ulitufundisha, si ndio? Kama atakuwa na kumbukumbu katika ile miaka 70 akafanya calculation nzuri sana. Tukaona namna ambavyo wengine wanatumia muda wao mpaka miaka 28 ya kusinzia. Yaani mtu anasinzia miaka 28 katika ile miaka 70. Alafu nakuta muda mrefu ametumia miaka 6 katika masuala ya umbea, hana uzalishaji wa aina yoyote. Na ndiyo maana kanisa umbea unaongezeka, kwa maana mtu hajui muda gani anavyoweza akafanya kazi, muda gani anavyoweza akatumia muda wake, nipangeje mambo yangu. Yaani kila dakika katika maisha, kwa mwanauchumi, kwa mtu wa stewardship, kwa mtu wa uwakili, anajua ina thamani. Na ndiyo maana hatatumia muda wake katika kufanya mambo yasiyomtukuza Mungu. Katika kitabu kile cha Yohana 9 mstari wa 5 kuna hoja moja ambayo inatolewa. Lakini sasa ukiangalia, msomaji unaweza ukaachana nayo tu tukasema jambo hapo. Ukiangalia kuna watu, mtu mmoja aliwahi kuota ameokota hela nyingi sana. Alivyoota, tusomee kitabu cha Wakorintho.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na 31, Mungu anasema basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
mstari wa 30 ndio Mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Na katika Biblia kuna mahali panasema asiyefanya kazi na asifanye nini? Asile. Nini ambacho Biblia inamaanisha? Anamaanisha kwamba mtu yeyote ambaye hafanyi kazi, yani lile neno asile maana yake ni kwamba amefariki. Yaani huyu mtu amekufa. Katika lugha halisi ukirudi ukatafuta, asiyefanya kazi asile.
Na ndio maana mtu anapowahi asubuhi nyumbani kwako akakuuliza, aisee bwana, vipi vipi shemeji? Unakuta labda kwa mfano mimi nimeoa, mtu akaja nyumbani pale, alafu asubuhi asubuhi tu ni saa 2 asubuhi anafika, ndio wanataniana na shemeji yake, wanafahamiana, alafu anamuuliza shemeji, haujapika? Yaani huyu mtu anaenda kinyume na kanuni ya Biblia. Shemeji, haujapika nile. Yaani inaonyesha ya kwamba hana mkakati wala mipangilio. Yaani muda wake anautumia ovyo ovyo. Asubuhi mapema saa 2 umewahi kwa mtu ya kwamba bwana hujapika nile. Yaani Mungu anakushangaa. Ndio maana Waingereza wanasema the late. Yaani huyu mtu amechelewa, huyu mtu amefariki, huyu mtu amekufa. Lakini endapo unaitwa the late kama umefanya jambo vizuri angalau kidogo kidogo. Lakini kama ni mtu wa namna hii tunaita ni dead person, yani dead body, mwili usiokuwa na faida. Yaani mtu amekufa tu, amezaliwa, akaishi, akafa. Yaani hana chochote alichofanya katika jamii. Ndio tofauti ya hayati na marehemu. Wewe ukifa tu kawaida hivi tunaita tu marehemu mzee Muganda. Basi. Alizaliwa, akasoma, akafa, basi mambo yakaisha.
Upo bado.
Lakini kama umefanya jambo tunakuita ni hayati. Ndiyo maana utasikia hayati John Pombe Joseph Magufuli au Julius Kambarage Nyerere. Lakini mimi siwezi nikapewa jina la hayati, maana hakuna kitu ambacho nimeshafanya mpaka nilete kitu chenye faida. Ndiyo maana Waingereza wasema the late au dead person. Usitamani kufa katika namna kama hiyo. Yaani hakuna chochote chenye faida kwa jamii, faida kwa familia, faida kwa taifa. Tumia muda vizuri ili angalau ubadilishe jina, angalau basi Mungu afurahie, maana hakuna aliyezaliwa pasipokuwa na kusudi. Kila mmoja amezaliwa ana kusudi, na ili kusudi ambalo yuko nalo Mungu anatamani alitimize. Ndiyo maana mtu anayelala akaota kwamba yeye ameokota hela ni mtu ambaye anaenda kinyume na Biblia
Amen.
kabisa. Na kama uliota hivyo, nenda tu muombe Mungu nisamee. Maana Mungu amemwagiza kwamba mwanadamu afanye kazi. Alafu wewe unaota kwamba umeokota hela.
I say.
Mungu anakushangaa. Ni maajabu haya. Maana yake inatakiwa ule kwa jasho. Jasho linapotoka ndipo unapopata chakula, na unapopata chakula ndipo Mungu anafurahi. Na hivyo ndoto hizi za aina hii za kipuuzi tunaziita, ni lazima ujitahidi kuzizuia. Unazizuiaje? Ni namna unavyotumia muda wako vizuri, namna unavyotumia muda wako vizuri. Tumalizie somo letu katika kitabu kile cha Malaki mstari ule sura ile ya 3 mstari wa 8 hadi mstari wa 10, tunapomaliza katika sehemu hiyo, katika uwakili ambao Mungu ametujalia kujifunza: uwakili wa mali, uwakili wa mwili, uwakili wa muda, uwakili wa karama, uwakili wa mvuto, namna tunavyotumia. Anasemaje Malaki 3 mstari wa 8 hadi 10?
Malaki 3 mstari wa 8 mpaka 10 nitasoma.
Ehe, ndio.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnanibia mimi.
Ehe.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Ndio.
Mmenibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnanibia mimi.
Ndio.
Naam, taifa hili lote. 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ndio. Ehe. Ndio. Asante. Unaangalia Mungu anaita wito. Huu ni wakati ambapo Malaki amekuja baada ya Hagai kutoka, baada ya Zekaria kupita, ya kwamba kuna mambo ambayo taifa la Yuda walipokuwa wanatoka kule uhamishoni wameruhusiwa waje wajenge hekalu ili liwe vizuri na Mungu aweze kutukuzwa. Wanakuja wakajenga, walipokuja wakina Zerubabeli kazi ikaendelea, baadaye ikazuiliwa. Lakini walipokuja kizazi hiki ambacho Malaki anazungumza nacho ni kizazi ambacho kilikataa kuifanya kazi ya Bwana. Hata hekalu likatumia muda mrefu tangu mwaka wa 338 kabla ya Kristo mpaka 538 hadi 516 kabla ya Kristo. Miaka yote hiyo inajengwa tu hekalu linakuja kukamilika pale. Manake hawa watu wamezuia, wamekataa kuleta zaka, wamekataa kuleta sadaka. Katika fungu hili nini ambacho Mungu anawaambia? Mungu anazungumza, wala hazungumzii matoleo.
Mungu anawaambia, ukifuatilia katika mstari iliyoanza juu, anawaambia kwamba je, mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? A person can rob God. Yani ni swali rahisi ya kwamba mwanadamu je, anaweza kumwibia? Ile neno kumwibia unapoliangalia unaona sasa wizi huu wizi wa namna gani? Yani anachomaanisha Mungu ni kwamba yeye ni Mungu, ni wa milele, anajua kila kitu, yuko kila mahali, na katika uwepo wake huo ameweka mstari, akaweka njia, maelekezo. Hasa anajaribu kuuliza, je, mwanadamu kama mimi hivi, je, ninaweza nikamfanya Mungu asiwepo? Je, ninaweza nikachukua ule utukufu wa Mungu? Je, ninaweza nikabadilisha ile njia ambayo Mungu ameweka ya kuelekea hivi? A person can rob God. Je, inawezekana? Yaani wewe kama mwanadamu, kama mimi nilivyo, unaweza ukamuondoa Mungu katika uwepo wake? Hilo ndio swali ambalo Mungu anauliza. Je, hilo linawezekana? Hasa unapouliza hivyo, anasema kwa kweli haiwezekani. Sasa kama haiwezekani, anawatolea mfano. Nyinyi mmeniibia, tena mmeniibia zaka na dhabihu. Nini ninachomaanisha hapa? Mungu anakuja na lugha ya kwamba nyinyi mmeniondolea utii pamoja na upendo. Yaani hicho ndicho Mungu anachowaambia, ya kwamba kwa sababu mmeshindwa kuyafanya yale ambayo nimeyaweka katika mstari, hasa ninyi mlipotuondoa utii, mkaondoa na upendo. Kwa sababu zaka ni utii wako kwa Mungu, lakini sadaka ambayo ni dhabihu ni upendo wako kwa Mungu. Anachomaanisha ndicho hicho, kwamba kama mmefanya hivi, hicho ndicho, hapo ndipo ambapo mlikosea. Na kama ni hivyo, anawaambia sasa leteni, yani rudisheni ule utii kwangu, rudisheni ule upendo kwangu, ili mtakapokuwa mmerudisha mnijaribu. Lile neno mnijaribu maana yake ni to prove, yani sio kutesti wala sio temptation, maana yake ni kuprove, yani uhakikishe ya kwamba je, Mungu mimi nitashindwa katika kusimama kwenye ile yani ile agano langu nililoagana nanyi, kwamba mimi nitakuwa Mungu wenu na nitawalinda na nitawatembelea na nitawapatia. Maana tunamwabudu Mungu. Najua katika kanisa, nimalizie kwa maneno haya, utii unapokosekana na upendo unapoisha, tutabaki na mahubiri ya matumaini. Ndio kama yale ambayo tunapeana siku moja, kwa natoa mfano, unamwambia binti kanisani ya kwamba wewe kuwa tu mwaminifu. Mungu ni mwaminifu sana. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu lazima tu utaolewa. Hey, tunawaambia kijana naye tunamwambia hivyo hivyo, dumu kuwa mwaminifu katika kanisa la Mungu hili, ni lazima utaolewa. Mungu atakupatia mume. Binti anakaa mwaka wa kwanza, anakaa anadumu miaka miwili mitatu, haoni mume anakuja. Sasa hili kanisa na huu uaminifu. Lakini kuna mtu juzi alitoa mimba, kuna mtu juzi alizaa mtoto, anakuja anaolewa. Yeye mwaminifu yupo tu, hana mimba wala hana mtoto na hajaolewa. Na sisi tumemwambia kama viongozi wa kanisa, wewe dumu tu, Mungu yani utaolewa, kuwa mwaminifu. Baadaye anapoona hali ya uaminifu wake unaendelea na aoni Bwana, baadaye anasema sasa mimi yeyote atakayejitokeza basi nitaolewa naye. Na ndio maana tumewapoteza wengi ndani ya kanisa la Mungu tuliowapa matumaini ya namna hii. Wengi wameenda, walipokutana na yeyote tu aliweza kuwachukua akawapeleka. Uwakili umekosekana. Biblia haisemi kuwa mwaminifu hadi utakapoolewa, inasema kuwa mwaminifu hata kufa. Ndilo neno hilo. Uolewe usiolewe, kuwa mwaminifu hata nini? Hata kufa. Ndio Biblia inavyosema. Yaani mimi nitadumu kumpenda Mungu, nitadumu kumtii Mungu hata kama nini kitatokea, hata kama nini kitatokea, lakini nitakufa katika Bwana. Kwa ninapompa matumaini ya kipuuzi, maana yake anafanya naye mambo ya kipuuzi. Ndicho ambacho Biblia inajaribu kufundisha katika kitabu cha Malaki, ya kwamba hebu rudisheni ule utii, alafu rudisheni na ule upendo, ili muone kama sitafanya jambo katika maisha yenu. Sitamwagieni mibaraka na kufungua madirisha ya mbinguni. Madirisha ya mbinguni yanapozungumzwa, mwingine anafikiri ni property. Naona sasa hapa leta alafu nikupe. Yaani kama vile mchezo wa biko.
Unabeti, yani unabeti kwa Mungu, si unajua? Unabeti tu, nikimpa Mungu 20,000 Mungu atanibariki kesho kutwa 60 hapo. Lakini Mungu hamaanishi hicho. Na ndiyo maana siku ile tukauliza swali, sasa Biblia inasema hapo. Aya, sasa nitawafungulieni alafu hata mkose sehemu ya kuweka. Si, hebu soma ile sehemu usikie inasemaje. Tumalizie.
Malaki 3 ile fungu la 10 nitaanza.
Malizia tu ule mstari unaomalizia hapo. Au anza tu, karibu.
Nianze mwanzoni mchungaji.
Uwe huru.
Leteni zaka kamili ghalani, ikiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Ndio. Sikiliza fungu hilo vizuri. Ndio.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Yaani nyinyi mnijaribu tu kwa kuleta zaka na sadaka, alafu oneni kama sitawafungulia madirisha. Ndiyo tukasema ni kuprove ya kwamba Mungu yeye anaweza mambo hayo yote. Sasa ukaleta zaka, ukaleta na sadaka. Tukauliza swali siku ile. Huenda leo tunaweza tukapata watu wengine. Je, wangapi waliokuwa waaminifu tangu kuzaliwa au tangu kuingia katika kanisa hili amemtolea Mungu zaka na sadaka maisha yake yote? Ni mwaminifu ndiye anafanya, ambaye yeye hana mahali pa kutosha kuweka mibaraka ya Mungu. Si fungu limesema? Ni nani sasa jamani? Labda tupate mtu hapa. Hata yani au la, hata msipate nafasi ya kuweka au la. Hasa nani hana nafasi ya kuweka mibaraka ya Mungu huko nyumbani kwake? Kanisa hamuna jamani. Lakini kanisa sio, haimaanishi kwamba watu sio waaminifu. Ni waaminifu na wanatoa zaka na sadaka kwa uaminifu. Lakini mpaka leo wamepungukiwa. Yaani hawana. Bado wanahitaji ile mibaraka ya Mungu. Ni nini ambacho Mungu anamaanisha? Blessing. Yaani anapozungumza mibaraka hamaanishi property, hazungumzii mali. Mungu anasema mimi Mungu ninaabudiwa kwa sababu ya mambo makuu matatu. Yaani hilo neno ambalo linazungumzwa hapo. Kwa jambo la kwanza, I am a creator, mimi ni muumbaji. Jambo la pili, I am a sustainer. Yaani mimi ndiye ambaye ninawahifadhi na kuwatunza, ninawapatia kila kitu ambacho ninaweza nikaamua kuwapatia. Lakini jambo la mwisho la tatu, mimi I am a redeemer, mimi ndiye mkombozi wako. Yaani tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye ametuumba, tunamwabudu kwa sababu yeye ndiye mpaji, tunamwabudu kwa sababu yeye ndiye mkombozi na mwokozi wetu. Kwa hiyo kwa sababu ya mambo haya, hiyo ndiyo mibaraka ambayo Mungu anaisema. Maanake nimekubariki katika kukuumba, nikakubariki katika namna ya kukupatia yale mahitaji yako na kupatia afya njema, nimekujalia kuwa na kile ambacho nimeona uwe nacho, lakini pia mimi nimekukomboa kutoka katika dhambi. Ukimwangalia Mungu katika muktadha huu, ndiyo maana sasa hata kama utakuwa hauna chochote cha kuleta, ni kwa sababu yeye ameamua asikupe kwa wakati huo. Lakini kama amekupatia, ndio unakuja kumshukuru kwa sababu amekwisha kukubariki. Ndipo hapo sasa utakapokuwa unaelewa fungu hili, kumbe Mungu alikuwa na maana hii. Na kama tukishamuelewa hivyo, tunakuwa mawakili waaminifu. Kwa sababu wengi wameliacha kanisa la Mungu baada ya kuona wanatoa. Ndio maana ile kauli ya kipuuzi inasikika, michango imezidi kanisani. Yaani huyu mtu hamjui Mungu kirahisi. Yaani ukishasema tu neno kama hilo, lazima ujitathmini. Hivi ninamuelewa Mungu kweli? Michango imezidi kanisani. Yaani kauli ya kipuuzi ambayo Mungu anashangaa, huyu mtu anazungumza nini? Anaelewa nini kuhusu mimi Mungu? Kwa sababu pale atakapokupa utaleta. Umeshajua namna ya kufanya production, umeshajua namna ya kufanya management, ukajua namna ya kufanya expenditure, umeweka mambo vizuri, tumekufundisha uwakili. Kila alichokubariki Mungu utakuja nacho, kwa sababu Mungu yupo na yeye ndiye muumbaji, na yeye ndiye mpaji, na yeye ndiye mkombozi. Anatutetea na kutupigania katika maisha yetu yote. Kama ni kusudi lako, kama ni kusudi lako, natamani kumwambia Mungu, Mungu wangu, kwa kweli nimetamani kuisikia sauti yako. Na kwa sababu umenifundisha uwakili, nitadumu kuifanya kwa kadri unavyoendelea kujifafanua katika maisha yangu.
Kwa kadri unavyoendelea kunipa mibaraka ya nguvu, mibaraka ya muda, mibaraka ya afya, mibaraka ya uelewa na akili, nitaitumia katika uaminifu wote na kudumu katika kuifanya kazi ya Mungu. Na hapo ndipo utakapokuwa unafanya hivyo, hasa Mungu anamaliza kwa kusema kile atakachokubariki leta ili uifanye kazi ya Bwana. Tumfanyie mchungaji. Unajua watu wengine wanafikiri wanaleta kwa mchungaji eti leteni zaka na sadaka, eti yani mimi nije nikuombe wewe Mama Lia Mganda, nije nimwambie Mama Lia Mganda kwamba mama tutoeni, tunajua usipotoa kanisa la Mungu halitaendelea. Huu upuuzi. Yani kanisa la Mungu litaendelea nikitoa au nisitoe, kwa sababu kanisa ni mboni ya jicho la Mungu mwenyewe. Kwa sababu hiyo watu wengine wakajipa kiburi ndani ya kanisa kwamba wanaweza wakaliendesha kanisa. Unaona sasa mchungaji akisema tu jambo kidogo, kwa sababu ni mtoaji hawezi akaambiwa. Na wachungaji wetu umewapa kazi ngumu mno. Kila saa ni matangazo ya matoleo, kila saa, na conference imeendelea kuwahimiza tu kila saa. Yani mtu wa Mungu anawaza matoleo tu, hawazi kuendelea kuwafundisha watu wa Mungu neno la Mungu, wakamuelewa Mungu na kurudi katika njia iliyo sahihi. Kama tukimuelewa Mungu katika namna hii, ni lazima kazi yake tutaifanya tu katika njia ya uaminifu. Kama ndio maamuzi yetu ya kwamba Mungu tumekuelewa, tunaenda kuchagua kati ya mema pamoja na mabaya, kati ya mazuri pamoja na yale maovu, kati ya uzima pamoja na mauti. Mimi ninachagua mema, mimi ninachagua mazuri, na ninachagua uzima wa milele. Unaweza ukasimama. Asante mchungaji wetu Temba. Karibu mchungaji, utupatie ombi kwa jopo hili. Huu ndio mtaji wako Pastor. Hawa wataendelea kuifanya kazi ya Mungu kwa uzuri, kwa namna Mungu atakavyoendelea kuwajalia, na wewe pia kukupatia uwepesi wa kuifanya kazi hii ambayo ni ngumu mno, lakini Mungu anaendelea kumpigania na kuendelea kutufundisha maneno haya matakatifu. Pastor, karibu tukabidhi mikononi mwa Mungu. Tumeamua kuifanya kazi ya Mungu kwa mibaraka yote aliyotupatia, kwa mali, kwa muda na kwa karama na kwa mwili yetu, ikimtukuza Mungu. Ndiyo maana tumesimama. Karibu Pastor.
Tuombe. Baba yetu muumbaji mtakatifu sana, uketie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa jinsi ulivyo mwema. Watu wako wameleta mioyo yao kwako, na mtumishi wako umeweka neno kinywani mwake. Si yeye bali ni lile neno lilokusudia liweze kutufikia. Na asiwaze hata mtu mmoja kwamba aliyesimama hapa ni Fabian, bali wewe ulisimama ukautumia mdomo wake.
Amen.
Kwa sababu hiyo, ninakusihi Mungu wa mbinguni, ikiwa kuna mtu yeyote aliyeguswa, Roho wako Mtakatifu akaendelee kutafsiri neno hili kwa viwango vya juu zaidi, ikaanze kuniokoa mimi na yule aliyesikia, ili tuweze wote kustahili kurithi uzima wa milele.
Amen.
Tumejua kwamba tunapaswa kuwa mameneja, lakini tunajua tunapaswa kuwa namna ya kutumia mali zetu ulizoziweka, mali zako ulizoziweka mikononi mwetu.
Amen.
Namna ya kuzitumia na kuendelea kuzalisha, na hata yule mwovu atakapoingia katika mioyo yetu kama alivyoingia katika bustani ya Eden, asipate nafasi.
Amen.
Watu wako wako hapa, kuna wengine wana shida zao wamekuja na mioyo yao ikiwa mizito, wengine wana shida ya fedha, tunaomba Bwana ukawapatie.
Amen.
Wengine wanakuomba uwapatie familia, tunaomba Bwana ukawapatie.
Amen.
Wengine wanaomba watoto, ukawapatie. Wengine ni wagonjwa, hata madaktari wamesema hawawezi kupona.
Ndio.
Lakini wewe unaitwa Yehova Rafa, tunaomba ukafanye jambo.
Amen.
Wengine wanahitaji watoto wao waweze kufanya vizuri shuleni, nenda kawapatie.
Amina.
Lakini ombi lililo kuu kuliko yote ambalo ulituachia, wanapoomba wasisahau kuomba kumpata Roho Mtakatifu atakayeongoza katika kweli yote.
Amen.
Ikiwa tutamfanya Roho kuwa wa kwanza, tunajua tutaweza. Tunaomba tukiamini umetusikia kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Asante Pastor.